Nilivyorogwa hadi kuoza, sehemu ya kwanza. Hii ni simulizi ya kweli inayosimuliwa kwako na mimi Ashura Poroto, inayopatikana kwa nambari za simu 0688 98 64 81. Kama bado huja subscribe, subscribe ili twende pamoja. Aliitwa Eliza, msichana mdogo mrembo na aliyekulia katika jamii ya wakulima. Alikuwa ni binti aliyeishi na mama yake pamoja na kaka zake watatu, na aliishi katika kijiji hapa Tanzania kilichopo katika mkoa unaosifika sana kwa ushirikina. Eliza alikuwa ni binti aliyejituma sana na alikuwa mchapakazi kweli kweli. Alilima na kumsaidia mama yake kazi za nyumbani, kwani yeye ndiye aliyekuwa binti wa pekee. Maisha yalisonga na hatimaye marafiki waliokuwa pamoja na Eliza walianza kuolewa. Ikabaki Eliza peke yake. Aliwakataa wanaume wengi pale kijijini na hakuvutiwa nao kabisa. Watu mbalimbali pale kijijini wakajaribu kumshawishi Eliza ili aweze kuolewa, lakini bado hakutaka kumsikiliza mtu. Aliuaminisha moyo wake kuwa yupo mtu sahihi ambaye atafaa kumwoa na sio watu wa pale kijijini. Mama na kaka zake wakaamua kumwacha Eliza ambaye alionekana kuwa na msimamo sana. Hawakutaka kumlazimisha kabisa, kwani suala la kuolewa lilikuwa ni la mtu binafsi. Japo wengine kijijini hulazimishwa, lakini kwa upande wa Eliza, mama yake hakumlazimisha kabisa. Alimwacha afanye maamuzi yake mwenyewe. Baada ya muda, kuna kipindi kulizuka balaa la njaa katika kijiji alichoishi Eliza. Watu wengi walihama katika kijiji hicho na kwenda vijiji jirani. Eliza na familia yake, ambapo aliishi na kaka wawili na mama, nao pia walihama na kwenda kijiji jirani. Wakiwa njiani, Eliza walinyeshewa na mvua huku wakipanda milima na mabonde kukitafuta kijiji jirani. Wakati wakiwa njiani, Eliza alichoka sana, ndipo wakafika sehemu na kupumzika. Mama akazungumza, akasema, "Ona sasa unavyohangaika. Sasa hivi ungekuwa umeolewa, usingekuwa unatusumbua. Angalia, tungekuwa tumeshafika mbali." Aliongea mama yake Eliza. Kakake mdogo akadakia, "Mwacheni tu mama, kwani kuolewa kitu gani? Mimi si nipo, nitamsaidia bwana." Walianza kumsonga Eliza, lakini Eliza alikaa kimya tu. Kisha akaongea, "Mama, ninaamini kuwa ipo siku nitampata mwanaume wa ndoto zangu, mwanaume tutakayependana na kuzaa watoto wazuri. Naolewa vipi na hawa watu wa kijijini wa shamba wa shamba? Ah, mimi siwezi kuolewa nao bwana." Aliongea Eliza. Kaka yake mkubwa akawa amemkata jicho, lakini Eliza hakujali, akalipuuzia kwa kuminya mdomo. Baada ya uchovu kuisha, wakainuka tena na kuianza safari kuelekea kijiji jirani. Walifika katika kijiji hicho asubuhi ya siku iliyofuata na kukaribishwa na wenyeji wa kijiji hicho ambao walitambua kilichowasibu. Kwa kuwa kilikuwa ni kipindi cha muda tu, wakapewa makazi kwa ajili ya kuishi na shamba ambalo wangeweza kulima mazao yao. Maisha yalisonga, Eliza na familia yake wakaanza maisha mapya katika ardhi ya ugenini. Watu waliwapenda sana kutokana na ukarimu wao na ucheshi. Hasa Eliza alikuwa ni mchangamfu sana. Kila mwanaume pale kijijini alivutiwa naye. Kati ya wanaume hao waliovutiwa ni Eliza alikuwepo Shabani, mwanaume aliyekuwa na wanawake wawili. Alitokea kumpenda sana Eliza, na katika watu pale kijijini Shabani ndiye alikuwa ana uwezo wa kifedha. Eliza akatokea kuvutiwa sana na Shabani, akampenda na akaahidi mpaka kubadili dini ili aweze kuolewa naye. Basi Eliza aliolewa na ikawa tafrija pale kijijini. Kila mtu alisherekea.
Licha ya kuwa Shabani alikuwa na wake wawili, lakini bado alimpenda sana Eliza na alithibitisha hilo kwa kile aliyemuona. Hakuficha. Mama na kaka wa Eliza hawakuwa na pingamizi kwa kuwa Eliza aliamua mwenyewe. Ulikuwa ni uamuzi wake binafsi kuolewa na kubadili dini. Eliza alianza maisha mapya ya ndoa, na usiku mmoja akiwa na mume wake chumbani, Shabani, wakawa wakizungumza. Shabani akasema, mke wangu kipenzi, unawaona hawa wake wenza? Eliza akamtazama Shabani na kutingisha kichwa. Basi kati ya hao unaowaona hakuna aliyenizalia mtoto wa kiume, na hivyo nimekuwa nikihangaika sana. Nimekuwa nikihangaika kutafuta mwanamke atakayeweza kunizalia mtoto wa kiume, na nashukuru Mungu nimeweza kukupata wewe. Natumaini utanizalia mtoto wa kiume. Naahidi nitakupenda maradufu. Nitakupenda kuliko mwanamke yeyote. Aliongea Shabani na kufanya Eliza atabasamu. Kisha akajibu kwa sauti ya upole, na kuahidi mume wangu, nitamwomba Mungu usiku na mchana ili niweze kukuzalia mtoto wa kiume. Maneno hayo alimfurahisha sana Shabani. Alifurahi sana. Alitamani sana kuwa na mtoto wa kiume, kwani wanawake waliooa mwanzo wote walikuwa na watoto wa kike na hakupenda kabisa. Maisha ya ndoa kwa Eliza yalikuwa ni mazuri sana, kwa sababu mwanaume alimpenda yeye kuliko mwanamke yeyote pale. Hata kilipopikwa chakula alisifiwa yeye kuliko wale wenzake. Eliza alikuwa na furaha sana na alifurahia. Hakusita kumweleza mama yake ambaye alimwambia ana bahati sana. Alijiona pia ana bahati Eliza kwa kuwa licha ya kuwakataa wanaume wote kijijini kwao, lakini bado alimpata mwanaume ambaye alimpenda kwa dhati. Hakupita muda mrefu, ndani ya mwezi mmoja wa ndoa ya Eliza aliweza kupata ujauzito. Macho ya watu wote yalimtazama Eliza na kuweza kuangalia kuwa atazaa mtoto aina gani. Wote waliamini kuwa huenda Eliza atazaa mtoto wa kiume ambaye anaweza kuwa kiongozi wa familia. Eliza naye hakusita kuomba, aliomba usiku na mchana ili Mungu aweze kumsaidia. Lengo likiwa ni kupendwa maradufu. Hatimaye miezi 9 ilitimia. Ah, Mungu si Athumani. Eliza akajifungua, akawa amejifungua mtoto wa kiume. Ilikuwa ni nderemo pale kijijini, watu wote walifurahi. Ndugu wa mume na majirani walimpatia Eliza zawadi mbalimbali. Mwanaume naye akampatia zawadi kwa kumnunulia vitu vya thamani, vitu ambavyo hakuna mwanamke pale kijijini aliyekuwa akivimiliki. Eliza alijihisi fahari, alijiona ni mwenye bahati sana kuwa na Shabani. Lakini bila kujua Eliza hakutambua kuwa tayari ameshajenga uadui na wale wake wenza. Walimchukia sana. Kitendo cha yeye kuzaa mtoto wa kiume kiliwachukiza na wakaanza kumchukia. Eliza akaanza kufanyiwa vitimbi na wale wake wenza. Akawa akipika chakula wale wake wenza wanafanyia ujanja na kuongeza chumvi au kuharibu tu makusudi. Hali hiyo ikaanza kuzua tafrani pale nyumbani. Shabani akawa hamuelewi kabisa Eliza. Akawa muda mwingine hali chakula chake kwa kuogopa chumvi. Kitu hicho kilimuuma sana Eliza, na muda mwingine kujikuta akiumia sana. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili tuende pamoja.